Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya muda huu. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya msikilizaji mahali popote anayekusikiliza, maana nakusikiliza wewe wala nasikilizi mimi. E Mungu, ninaomba ukamfungue. Ninatuma malaika wako na nguvu na mamlaka na upanga ulionipa, wafunguliwe fahamu zao na akili zao, wapate kujua wewe ni Bwana, na huu ujumbe wa siku ya leo ukaingie ndani ya fahamu zao na akili yao. Nahitaji kuongea na mwanadamu kamili, sihitaji kuongea na mapepo. Mapepo yote yatoke ndani, maroho ya dini yatoke yote ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba yangu, ninakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa malaika wako walioshuka mahali hapa. Sifa na utukufu nakurudishia wewe. Amen. Ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, nchi yoyote, bara lolote, kijiji chochote, mkoa wote, leo hii nina mambo baadhi ya kuyazungumzia. Jambo la kwanza nitazungumzia kuhusu sanamu, ibada za wafu na mengineyo ambayo nitaendelea kuelekeza. Sio mimi nayekuelekeza, ni Yesu mwenyewe anakuhitaji wewe. Wewe kazi yako ni kushikilia na kubadilika tu. Mambo yameharibika, ulimwengu umetekwa na shetani, kweli imeondoka, uongo tu wa shetani, na Yesu anahuzunika sana. Lakini sikiliza siku ya leo na ulifanyie kazi, hakika utakuwa kama ulivyokuwa. Nitaanza kuhusu sanamu. Ningependa nikueleze kidogo maana sanamu ni nini. Sanamu ni kitu chochote kisicho na uhai, ni kitu kilichotengenezwa na mwanadamu na hakina uhai wala hakipumui wala kuongea. Naomba usikilize tena. Sanamu ni kitu chochote kilichotengenezwa na mwanadamu, hakipumui wala hakiongei wala hakina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza uovu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, napenda nikueleze kidogo asili ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya sanamu imetoka kwa shetani ili kukuangamiza wewe usimwabudu Mungu aliye hai. Maana sanamu yenyewe haipumui kwanza. Mungu huyo unayemwabudu ina maana hana pumzi, ni mfu. Kama nilivyokwisha kueleza kwamba ni kitu chochote kilichoumbwa na Mungu na wanadamu ukakiabudu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati kitabu cha 5:8 mpaka 9 inaielezea vizuri sana. Huu ni mpango wa shetani na asili ya kuwafanya watu waabudu sanamu ilitokea kwa Lucifer, yani shetani, tokea vizazi na vizazi, na baadaye shetani kuwateka wanadamu. Ndipo Mungu akamtuma Musa ulimwenguni humu kuja kuokoa wana wa Israeli kwa Farao ili awatoe kifungoni. Na alipokuwa amewatoa kifungoni, huyu huyu Musa alienda mlimani kuongea na Mungu. Musa akakawia kule, na ndipo Mungu akamwambia, rudi, nenda ukaangalie watu wako wana shingo ngumu, yani hawaamini, hawaelewi, wametekwa na shetani, na hata Mungu wa kweli hawamtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanaoabudu sanamu mnafananishwa na wale wana wa Israeli pale jangwani, wenye shingo ngumu, hawataki kumsikiliza Mungu aliye kweli, aliyewaumba anafanana kwa sura yao. Muache. Baadaye Musa, ukiendelea kusoma, Musa akakuta wametengeneza sanamu mfano wa ndama, ndio wanamwabudu eti ndiye Mungu huyo. Oh, leo yamerudi. Ndugu msikilizaji, na mwana wa Mungu tena unafanana na yeye, unapumua kama yeye. Embu funguka, funguka ufahamu wako na akili zako, umjue Mungu wa kweli, na usiwe kama wale wana wa Israeli pale jangwani walivyomuuzi Mungu. Soma neno la Mungu linaeleza wazi wazi ya kwamba msiabudu sanamu na kuifanya Mungu wako utaangamia. Soma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 35. Mungu hakuwa mjinga kukuambia wewe, kukuumba wewe kwa mfano wake. Amekuumba ili umwabudu yeye peke yake, wala usiabudu hata kitu alichokiumba yeye, iwe kwenye nchi, majini, hata angani, hata malaika wake, hata watakatifu walioko mbinguni. Hao ni yeye amewaumba, ni viumbe vyake vyote vinategemea msaada kutoka kwake. Kwa taarifa kamili alioniambia Yesu, na mimi sibadilishi, mnaofanya hivyo mmepotea. Nilipokuwa ulimwenguni, Yesu namnukuu alivyoniambia, niliwaahidi nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ndiye yupo kwa ajili ya kukuombea wewe. Sasa nikuulize swali, ndugu msikilizaji, Yesu alituachia msaidizi huyu, msaidizi atakaye kuongoza ili ufike mahali alipo Yesu. Yaani yeye. Je, Yesu alisema hawa watakatifu wawe wasaidizi na ndio watakuombea na kukuongoza kufika mahali alipo yeye? Jibu hapana. Hapo tayari umeabudu sanamu na unapotea. Funguka ufahamu wako. Hata kwenye kitabu cha Ufunuo 22:19-20, ole wake atakayeongeza maneno ya unabii wa kitabu hii. Nikuulize swali ndugu msikilizaji, je, hawa watakatifu wapi kwenye Biblia wameandikwa au tumeambiwa hao watuombee? Tafuta, hakika 100% hautaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa na kufungua ufahamu, huo ni mchomeko wa shetani ili wewe upotee, uangamie. Na huu ni mchomeko kamili sawasawa na wana wa Israeli walivyokuwa jangwani. Musa alivyoondoka kwenda kuomba, shetani akawaingizia mchomeko, wakatengeneza sanamu kumfanya Mungu. Sasa nikuulize wewe, wewe umerudi kuabudu sanamu. Hiyo sanamu inapumua. Kama Musa mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, alizivunja vunja akazibomoa, kwa nini leo hii zimerudishwa tena? Kataa, funguka, mwabudu Mungu aliye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kitu tofauti na hicho na Mungu aliyeumba ulimwengu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, usiabudu, utahukumiwa. Soma Kutoka 32 mstari wa 33 na 35. Na Bwana atamfuta jina lake katika kitabu cha uzima mtu anayeabudu sanamu. Narudia, soma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 33 35. Mtu yoyote anayeabudu sanamu, Bwana atamfuta jina lake katika kitabu cha uzima. Ina maana kama sasa hivi unaabudu bado sanamu, tayari jina lako halipo. Aidha uamue utoke huko, ndio jina lako litafutwa. Sawa sawa na wana wa Israeli, Musa walipoivunja ile sanamu, ndio wakaondoka, wakapona. Kinyume na hapo wangeangamia. Musa akasema, walio pamoja na mimi, Mungu wangu wanifuate. Wale walimfuata Mungu ali hai, Mungu wa Musa, wakapona na ile sanamu ikabomolewa. Ina maana wangebaki kwa ile Mungu sanamu wangekufa. Oh, Mungu tusaidie. Hii ndivyo mwana wa Mungu, Injili ilivyobadilishwa, imekuwa tofauti kabisa na Yesu alivyoagiza. Ndio maana watu wanaangamia, hamna majibu na hata mbingu hawaendi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu tusaidie.
Yawezekana wewe unampenda Mungu ila umerithi sasa yakatae ili upone, maana ni machukizo kwake. Ndugu msikilizaji, kusoma katika kitabu cha Torati 5:8 mstari wa 9, kuanzia 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mungu amekataa usichonge na kujifanyia sanamu na kitu chochote duniani, hata kilicho chini ya bahari usikiabudu. Na hii ni moja ya amri aliyompa Musa kwa ajili ya wanadamu wote na wewe. Sasa hii umeshavunja hii amri. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5 na mstari wa 7, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu, amebarikiwa mtegemeaye Mungu. Ina maana umwabudu yeye tu. Watakatifu wote hawa waliokuja ulimwenguni ni wanadamu, hawa si Mungu. Wakati Yesu ananieleza ujumbe huu, pembeni yake nilimuona Ibrahim baba yetu wa mataifa, ambao sisi ni kizazi chake, ni mmoja wa wazee 24. Na pembeni yake mama yake Yesu akihuzunika sana na kuumia moyo wake, akichukia yeye kuabudiwa. Yesu akaniambia, nafikiri unaona hata mama yangu analia. Na kwa nini Yesu alinionyesha? Ilikuwa ni katika shule anayonifundisha ili nijue cha kueleza. Maana mimi haya yote ni yeye ananifundisha, mimi sifundishwi na mwanadamu. Yanatoka juu ya kuletea wewe. Ni jambo la kuhuzunisha sana jinsi mpango wa Mungu ulivyobadilishwa, hata amri zake kudharauliwa tena wazi wazi. Acheni moto unaosubiri wafanyao hivyo, acheni mtaangamia. Hiyo ni janja ya shetani ndani ya kanisa ili msimuone Yesu. Yesu sio mnafiki, na mahali ambapo amri za Mungu, na mahali ambapo, ndugu msikilizaji, amri za Mungu hazifuatwi, haijalishi jina lake linatajwa hapo, ni kupoteza muda. Maombi hayo hayaendi mbinguni, ni machukizo. Ameniambia Yesu, na mimi sipunguzi neno lolote, nampenda na mheshimu, wala siogopi wala sipunguzi. Alivyofanya yeye na mimi ndio ninavyofanya hivyo hivyo. Nililoelezwa na Mungu sibadilishi. Funguka upone. Nikuulize swali, je, kama umeshajua sanamu haina uhai na unaabudu, je, itakujibu? Na je, majibu utakayojibiwa yatakuwa ni ya Mungu aliye hai au Mungu mfu? Jibu, Mungu mfu. Mungu mfu ni shetani. Ukiangalia wana wa Israeli pale jangwani, baada ya Musa kuja kuipasua ile sanamu, wakashtuka, wakaona kabisa ni Mungu mfu hii sanamu. Musa akasema, walio na mimi wanifuate, wasio na mimi wakae pembeni. Sasa na wewe umefanyika kwamba unayeabudu sanamu hauko na Mungu wa Musa, uko na Mungu mfu, uko na Mungu shetani. Wakakimbia, na wewe kimbia ili upone. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu, kitu chochote kisiabudiwe na kufanywa Mungu. Ukishiriki wewe ni mali ya mfu na uendi mbinguni. Na chanzo cha kuabudu sanamu ndani na nje ya kanisa ni baada ya wale mitume wa Yesu kuondoka, wengine wakakengeuka na kumkufuru Roho Mtakatifu. Narudia, chanzo cha kuabudu sanamu ni kumkufuru Roho Mtakatifu, na hiyo dhambi haisamehewi. Tafadhali wacha ujumbe huu ni kwa ulimwengu wote. Wanaofanya hivyo ujue umepotea, hauna Yesu. Na panapofanya ibada kama hizo, Yesu ameniambia sipo, hayupo hapo. Na kama Yesu hayupo, shetani ndio yupo, ndiye amekaa hapo. Funguka. Utaona Musa mwenyewe alivunja ile sanamu ya ndama, na zaidi hata mama yake Yesu na wazee 24 hawataki waabudiwe na wanachukia sana. Na zaidi mnaofanya hivyo hamsikilizwi, maana kama Mungu ameshakataa. Na hata pia katika kitabu cha mwongozo wa safari ya mbinguni, yani Biblia imekataa. Na haya ya kuabudu sanamu Yesu amekataa. Sasa ni kwa nini mnajilazimisha kuabudu? Kataa wewe.
Soma katika kitabu cha Ufunuo 22:18-20. Aliyaleta haya hukumu inamuhusu na amemkufuru Roho Mtakatifu. Tafuta kitabu chote hautaona. Mrudie Yesu na umwabudu yeye. Ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tazungumzia juu ya ibada za wafu. Ibada za wafu Yesu hazitaki. Hayo ni mapokeo ya kishetani. Ni ibada ambazo zina ushirikiano kati ya wewe na mizimu. Mizimu ni roho za watu waliokufa walipokuwa hapa ulimwenguni, hawakuokoka au kuishi maisha matakatifu. Sasa wakifa hawa huenda kwa baba yao kuzimu. Maana kuzimu ni mahali ambapo shetani anakaa. Ndio maana wanaitwa mizimu. Ukienda mbinguni unaitwa mtakatifu. Na wanakufa katika utakatifu, wanaenda paradiso. Wanapumzika, wanasubiri ule mwisho. Siku hizi watu husema peponi. Yesu ameniambia sio sawa. Peponi ni nyumbani kwa mapepo. Nikuulize swali wewe ndugu msikilizaji, kwani tunasema toka pepo, shindwa pepo, melaaniwa pepo? Hata Kiswahili unashindwa kukielewa. Hii ni tekniki iliyokamata shetani iliyokamata kanisa hata kwa kinywa. Anaenda peponi. Ina maana mnamwambia mtu aende kwa mapepo. Ni paradiso tu. Hicho ni Kiswahili kimebadilishwa. Nafikiri unaelewa mapepo. Huu usemi sio sahihi. Nikuulize, je, unapenda kwenda kwa mapepo au unapenda kwenda paradiso? Maana kinywa kinakiri unaenda wapi? Jibu hapana. Watu wameshikwa ufahamu wa kujua wanatamka nini. Ibada za wafu, huo ni mpango wa shetani ili wewe usitengeneze maisha yako au ushirikiano wako wewe na Mungu, ukijua kwamba ukifa utaombewa na kwamba na kuambia inakula kwako. Soma katika kitabu cha Mhubiri 9. Bwana Yesu asifiwe. Fungue Biblia yangu. Soma katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 4 mpaka wa 9. Itaanza wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesaulika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5. Wafu hawana ijara na kumbukumbu zao zimeshasaulika. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakufa tu yamekwisha. Sasa unaombewa nini? Acha kudanganya. Na zaidi hata soma katika kitabu cha Waebrania. Nafikiri Waebrania 9:27. 9. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kisha kata kauli basi 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Sasa nikuulize, hizo ibada za nini hizo? Wewe unaacha kutengeneza hapo na subiri utafanyiwa. Funguka, hizo ni ibada za upofu tu kama ameandikwa. Ukikata roho tu ni hukumu. Hizo ibada za wafu ni nini tena? Napoteza muda. Sidanganyike. Hizo ibada kila unaposhiriki, wale wafu wanakunajisi na wewe. Uwe kampani moja mkamwabudu shetani. Funguka, usishiriki. Ni ibada sawa na kuabudu sanamu, kufanya matambiko, kushiriki uchawi. Nikuulize swali, je, Yesu ndiye ametufundisha haya? Hapana. Na kama hapana, yametoka wapi? Yametoka kwa ule mwovu. Yesu ameniambia hata kaburi lake lisiabudiwe, limetengenezwa na mwanadamu, tena lilichongwa, yeye akaenda kuwekwa, na yeye hayupo hapo, yupo mbinguni, ndipo makao yake alipo. Hata kiakili kibinadamu tunajua kwamba Yesu ameenda kutengeneza makao, na amesema hivi, hapa sio kwenu, makao yenu yako mbinguni. Sasa kwa nini usimwabudu yeye aliyeko mbinguni? Unaabudu vitu vilivyo kwako. Kanaambia hapa ulimwenguni kwenye mabara yote, baadhi watumishi wamejenga makaburi na kuyaita kaburi langu, na kuyaita ni makaburi ya watumishi waliomaliza kazi ya hapa duniani, yani wale mitume wa kwanza. Ingine kaburi la Paulo, ingine Isaya, ingine Daudi, ingine Yoshua na mengine mengi tu. Akaniambia, oh, namuona Yesu mbele yangu anavyohuzunika jinsi ulivyopotea ulimwengu. Akaniambia hawa sasa hata waliokufa 99% watumishi wa sasa hivi 99% hawajaenda mbinguni, wapo kuzimu, hawajapokelewa, wanasubiri hukumu. Huu ni ukweli 100%. Sio kufikiri kuwa mtumishi ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni. Ni utakatifu na kufuata aliyoagiza Mungu. Kama ukufuata na ukaabudu vinginevyo, mfano sanamu, utaenda kuwa muasisi wa sanamu. Muasisi wa sanamu ni shetani ambaye ameanzisha kazi hiyo. Maana anao halali na wewe na unamwabudu Mungu aliye hai. Mungu aliye hai hana uhalali na wewe, maana haujamwabudu yeye na umemkana, na yeye anakukana wazi wazi. Badilika, mrudie Yesu wa kweli. Usidanganyike, maana wana wa Mungu ukaambiwa hapa ni nyumbani mwa mtakatifu yoyote hapa duniani. Makao yao yapo mbinguni na kuambia. Na ukikuta kuna kaburi ukaambiwa hapa ni Golgota, au lamba udongo, au sujudia, au lala hapo juu, piga magoti, msujudie Mungu, piga kichwa chini, usikubali. Yesu ameniambia waambie, huo ni usanii kwanza kiafya tu. Kulamba udongo utapata minyoo, magonjwa na ni uchafu. Pili, maana yake kulamba udongo makaburini. Unapolamba huo udongo, nafsi yako unajipatanisha na mauti yaliyo juu ya ilo kaburi. Tatu, unaanza kuporomoka maisha yako kiroho na kimwili, na mwisho wake na wewe ni wa kuzimu. Nikuulize swali, wapi Yesu aliagiza hivyo? Yeye ndiye njia ya uzima na kweli. Soma katika kitabu cha Yohana 14:6. Sasa ndiyo muasisi amesema tufanye hayo? Jibu hapana. Unakuwa umeabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, hili ni sugu kiasi ambacho linafanyika kwa kumpinga Yesu ndani ya kanisa. Jambo hili ameniambia ni kuhusu sadaka ya mavuno. Ameniambia waeleze watoto wangu, hiyo sadaka siitaki na sizipokei, kwa maana hata nilivyokuwa ulimwenguni, mojawapo ya mambo niliyokataa ni hiyo sadaka ya mavuno, kwa jinsi ilivyoletwa kwenye nyumba ya baba yangu, pia ikafanya nyumba yangu siyo nyumba ya sala tena, imekuwa soko. Tukisoma katika kitabu kile cha Marko 11, 15, 18 inaelezea vizuri. Yesu aliingia hekaluni akakuta nyumba baba yake imekuwa soko. Akaniambia, mwanangu, na kufunulia zaidi. Nilikuta hivi hivi. Sasa mimi siyapendi. Waeleze watoto wangu wafunguke, maana wananipenda. Funguka ndugu msikilizaji, na kuelezea vizuri uelewe maana sadaka mavuno. Sadaka ya mavuno au mazao. Hii ni sadaka ya fungu la 10 kutokana na kile ulichokipata, ndicho ukitoe katika mazao yako. Sasa hii wewe uza kwanza. Mfano umepata magunia 10, ilo limoja liuze, ile hela weka kwenye bahasha, ndio ukapeleka kanisani. Ni gunia moja tu, uza uweke kwa bahasha, asijue mtu, hapo ni salama. Pili, unapoleta hayo mazao, kila mtu anajua umemtolea nini. Matokeo yake sio siri tena, haupati thawabu ya Mungu, unapata thawabu ya wanadamu. Jambo lingine, unapoleta hiyo, unamfungulia shetani nafasi ya kurudisha yale aliyokataa Yesu yasifanyike ndani ya nyumba ya sala. Mazao hayo utashangaa Baada ya ibada, kanisa linakuwa soko au mnada. Elfu, elfu, elfu ishirini, ishirini, mia, laki. Sasa haijakuwa soko hiyo. Jibu, imekuwa soko. Sasa ndugu msikilizaji, hebu soma kitabu cha Marko 11 mstari wa 15 18. Inaeleza jinsi Yesu alivyowakuta wakiuza ndani ya kanisa. Alikasirika, akatibua kila kitu, maana hayo hayafai, sio mahali pake. Siku hizi hayo mambo yamerudishwa, na aliyerudisha ni shetani. Nikuulize swali, je, mnada unaruhusiwa ndani ya kanisa? Au Yesu anapenda biashara ifanyike ndani ya nyumba ya sala? Au je, kazi yake kanisa ni kunadi vitu? Jibu hapana. Usishiriki tena ndugu msikilizaji. Unatakiwa utoe, uuze, uweke kwenye bahasha, ufunge isionekane na mtu yote. Madhara yake sasa kwako wewe unayeshiriki hiyo, unakuwa umeshiriki kuchafua nyumba yake ya Mungu. Unakuwa haubarikiwi, maana kila mtu anajua siri yako. Neno la Mungu linasema kushoto wala kulia isijue. Unapobebana na magunia yako, watu wote si wanaona? Ni siri tena hiyo, imekula kwako. Jambo la tatu, baraka zako zinanadiwa. Watu wanapanda bei zaidi ya watatu, na hao wamekuwa wameshiriki. Mnagawana, unabakia hauna, unafilisika. Mkono wa Mungu haupo juu ya mazao yako. Nikuulize swali, je, Mungu yeye hajui kwamba wewe umemtolea hilo gunia moja mfano, na anajua thamani yake ni hiyo hiyo? Kwa nini watu wengine wakaende kuiongezea thamani? Huyu Mungu aliyekupa hayo magunia 10 anajua thamani yake na baraka zake iko katika gunia lako limoja, fungu la 10. Hayo mengine yametoka wapi kuja kuharibu baraka zako? Huo ni mchomeko wa shetani ili kuondoa baraka zako, kuongezea na baraka za shetani. Usikubali baraka zako za fungu la 10 kushirikiana na watu wengine. Kata. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, hebu angalia jinsi kanisa lilivyotekwa na shetani. Mpaka mambo ya shetani yanapewa kipaumbele na ya Yesu yanapuuzwa, na kuambia 98% Yesu hayupo ulimwenguni. 2% tu. Amua uingie upande wa Yesu wa kweli. Kanisa limekuwa ni biashara, kweli haipo. Watumishi 45% ni washirikina wa kiwango cha juu sana. Sasa kweli utaponea wapi? Mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nitazungumzia kuhusu madhabahu iliyokufa. Ukisoma katika kitabu cha Torati 5:8, utasoma mwenyewe, muda hautoshi. Madhabahu iliyokufa ni madhabahu ambayo haifuati taratibu za Mungu na maelekezo aliyoacha Yesu. Chunguza madhabahu unayoabudu. Ukikuta haipo sawasawa na Yesu muasisi wa kanisa alivyopanga ikawa kinyume, ujue hiyo ni madhabahu mfu. Ukikuta inachangisha pesa, hiyo ni mfu, kwa sababu Mungu hataki. Ukikuta mnaandika majina kwenye sadaka, hiyo ni mfu, Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Takueleza kidogo maana ya sadaka, alafu utaendelea tena. Sadaka ni ibada yako kamili kati yako wewe na Mungu aliyekuumba. Unamtolea Mungu ili sadaka yako inene kama ya Abeli, na ili sadaka yako inene mbele ya Mungu, kwanza mtu asijue umetoa kiasi gani. Ukisoma katika Injili ya Mathayo 6 mstari wa 2 mpaka wa 4 inaelezea usishauriwe na mtu, hata mtumishi utoe kiasi gani. Sadaka yako ya kweli ni fungu la 10 tu na shukurani. Sadaka za michango hizo hazimuhusu Mungu. Sadaka za kuahidi, madeni, imani, eti ukipata ulete, na zote hata ukombozi, sio za mpango wa Mungu. Huu ni ujanja wa shetani. Ameliteka kanisa na kubadili mpango wa Mungu ili wewe usifanikiwe na ushiriki kufanya hayo ambayo hajayaruhusu upate kushiriki dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa toa mpaka ikuume, usifanye hivyo, haipokewi. Toa kwa furaha. Yesu anyang'anyi pesa.
Kama ilivyo makanisani siku hizi. Huyo ni shetani, na anayefanya hivyo ndani ya moyo wake, mtumishi huyo ana roho ya kuasi na tamaa juu ya pesa. Ukifuatwa kudaiwa pesa nyumbani kwako, eti mchango kanisani, labda pesa mfano wa kununua kitu, mfano kinanda, gari, mabati, usitoe. Yesu ameniambia mimi sio ombaomba na hana shida. Kama ni mpango wake ataleta watu watafanya tena kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, Mungu azidi kukuinua, azidi kubariki. Haya yote aliyoniambia Yesu yakae ndani yako, yakusaidie, na ndiyo mwongozo halisi wa Mungu aliyoniambia. Haya yote na mabaya na mateso yanayopatikana makanisani, na huoni majibu, unalia tatizo ni mambo haya ambayo Mungu mwenyewe ameyakataa, na hata Yesu anaonekana ni mnyang'anyi. Yeye ameniambia hawanyang'anyi. Michango yote mnaochangishwa usitoe, haimuhusu yeye, inaenda kwa hao wenyewe kwa makusudi yao walioamua kufanya nyumba ya Mungu kuwa sehemu ya soko. Yeye hayupo, na ndiyo maana haubarikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, siku ya leo hakika utamwona Bwana Yesu aliye hai, na siku ya leo hakika utaongezeka katika 2%, usibaki katika 98%. Ndugu msikilizaji, Mungu yupo. Unayesema Mungu hayupo, umekosea. Inawezekana umekata tamaa kabisa. Leo unapokwenda kuomba utatengenezwa na kuinuliwa juu kabisa. Usiangalie umri au jina la mtu katika kazi anayoifanya. Kazi nyingi kubwa na huduma kubwa ni za shetani. Sasa hivi Yesu hayupo, jina lake zinatajwa tu kuwaibia watu pesa, kuwafunga fahamu zao, akili zao. Hebu nikuulize swali ndugu msikilizaji, kama imefika mahali neno la Mungu linasema kwamba mmepewa bure, toa bure. Leo hii unaambiwa na mtumishi anauza upako, gusa kiatu laki. Nikuulize swali, kuna mtu anaweza kununua nguvu za Mungu? Jibu hakuna. Ile za shetani zinanunulika sawa sawa na unavyokwenda kwa mganga, unatoa kuku au pesa au vitu vingine, unapewa vya shetani. Kanisa ndivyo lilivyokuwa. Hii ni ulimwengu mzima, na Yesu anarudi, na sasa hivi ameshaikamata Tanzania toka mwezi wa 4 2012. Hakuna uchawi utakaofanyika. Hii ni nchi yake mwenyewe, na anakwenda kuinyanyua juu sana, itakuwa juu kuliko nchi zote ulimwenguni, na tayari kwenye ulimwengu wa roho imeshanyanyuliwa. Lakini atawatumia watu yeye mwenyewe, hawa hawa viongozi, maana ni watu wake ameumba yeye. Nchi hii Yesu ameniambia inaombewa mabaya. Hawa walioitwa kwenye kanisa wakigombana na kiongozi wa nchi au waziri, wanaomba mabaya. Matokeo yake anashindwa kufanya kazi vizuri, ni kumsumbua. Lakini maombi mabaya, ni kuambie ndugu msikilizaji, hayaendi kwa Mungu. Shetani ndio anayachukua kwenye ulimwengu wa roho, anayafanyia kazi na kuwatesa wana wa Mungu. Lakini sitakubali, na nimeshaanza kazi hiyo. Lazima nchi inyanyuke juu, lazima mawaziri wanyanyuliwe juu, wabunge, hata na rais. Wale ambao wanakwenda kinyume wataondolewa, na Yesu ndiye anayeondoa. Reli zinaenda kunyanyuliwa, ndege zitakuja nyingi sana. Uthamani uliibiwa, sasa umerejeshwa. Hata uthamani wa pesa ya Tanzania uliibiwa na nchi za Ulaya. Nyie mnawaangalia tu hivi, ngejua ndani yao msingesema kitu chochote. Katika kazi nilikuwa naifanya, Mungu alinifundisha mambo mengi sana, lakini nilikuwa sielewi. Kaniambia, nimetaka upite huku, maana watu wote hawa ni wa kwangu, taka wote wanijue mimi, wanirudie mimi. Akaniambia usiogope, na mimi siogopi, na sitakuwa tayari kuona wewe unaangamia. Nitakwambia kweli kwa gharama yoyote, na hivi unavyonisikiliza ni Yesu anakufungua. Madhabahu zimekufa kweli, hakuna, ni michango tu.
Usishiriki mambo yoyote, ndugu msikilizaji, ambayo Mungu amekataa. Madhara yake unafanya mambo ya shetani na wewe bila kujua, japo humpendi shetani, lakini viongozi wanajua. Nikuulize swali, leo hii unakuta labda mtumishi kiongozi wa huduma anajihusisha na biashara haramu, halafu huko huko anajiingiza kwenye kanisa. Huku ni kumchafua Yesu. Yesu amesema yeye anakaa ndani ya mtumishi, na huyo mtumishi anayekaa ndani yake lazima anatamka yale ya kwake anayotaka. Anayetamka michango, maharambee, manini hayupo. Najua mmeliwa sana, ndio maana haubarikiwi. Kama unakuta mtumishi yeye kazi yake ni kulala kondoo, kula kondoo, wanaume kwa wanawake, foleni. Ukikuta vilio vya kina mama wanaokuja kuombewa na kuwafungua, wamefanya vitu vya ajabu. Yesu anawapenda wanawake na anakwenda kufungua siku ya leo. Usiangalie miujiza inatendeka, angalia ni Yesu yuko ndani yake. Kama yuko kwenye mtandao wa Freemason, huyo sio mtumishi wake. Yesu afanye na watu kama hao. Sasa leo hii shetani anaamua na watu watumishi kujiunga, wanaingia kwenye Freemason. Freemason ingia kwenye mtandao, kompyuta, internet, utawakuta kwa herufi zao. Ili mtu aingie pale lazima atoe damu kwenye kidole chake kwa hiari yake mwenyewe, ndio jina linakuwa registered. Kinyume na hapo likiingizwa haliingii. Kwa hiyo uhai wake amempa shetani na shetani anamiliki, alafu huyo huyo anaeleza habari ya neno la Mungu. Ndugu msikilizaji, ndio mnaangamia. Nikuulize swali, hebu angalia makanisa yalivyo mengi, alafu kwa nini ni shida? Tatizo, wamemkataa Yesu. Midomoni wanamtaja, mioyoni hamna kitu. Yesu amesema msikope wala kumchaji mtu riba. Leo hii wewe unaenda kujenga kanisa, unakopa benki, halafu mnachangishwa pesa mlipe deni. Ndugu msikilizaji, hilo sio kanisa la Yesu, haijalishi jina lake linatajwa. Ndivyo ameniambia na mimi sibadilishi chochote, ninakueleza kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Unakuta mtumishi anakaa kwenye TV, wewe naomba hela ya mnara, ahidi tuma hapa, pokea baraka, pokea, pokea. Haya, wewe una pledge, unaahidi, usitoe. Baraka za Mungu unapata bure, sio kwa kununua. Tayari thawabu yako uipati, inabaki kwa huyo. Ndio watu walivyokuwa matapeli, na Yesu anawaaibisha wote, na hizo kazi muda sio mrefu hamtazifanya tena. Mimi ni chombo tu cha kukuletea habari, hakuna atakayenizuia, nasonga mbele. Shetani nimekwisha kumlipua huko, hana sera, ukweli utabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, katika kipindi kijacho nitaendelea kufundisha mambo mengine mengi mengi ili umjue Yesu. Umekuwa ukisema sala Baba yetu toka umezaliwa, lakini huoni majibu. Unalogwa, unanyongwa, mashida tupu, umekata tamaa, hata unakaa nyumbani. Yesu yupo, tatizo ni madhabahu zimekufa. Sasa hivi Yesu ameniambia watoto wake wamefanywa eti mashine, ni pesa mnachunwa. Usikubali kutoa pesa yako. Sadaka ni siri yako, hata mtu asijue. Anayekuandika jina au kukusoma jina umetoa mafungu la 10, huyo ni tapeli. Ushahidi ninao, maana ushahidi wa kwanza kwanza ni Biblia. Haijaruhusu kitu kama hicho. Biblia ndio manyo ya kanisa. Haya yametoka wapi? Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho, kinaelezea kabisa ole wake aongezaye maneno ya kitabu cha unabii huu. Sasa hii michango na kufanya nyumba ya Mungu soko imetoka wapi? Hii ombaomba waambiwe utoe ndio waidiwe. Yesu amesema kama kazi ni yake, watumishi wa muombe, yeye atagusa watu wataleta. Leo hii wenye pesa ndio mnaikiwa viti vya kukaa mbele. Hauna pesa? Aa. Yesu ana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu haponyi kwa kutumia mapepo. Jina lake limefanyika kama dili. Sasa hivi wengine wanafungua NGO, wanaenda kuchukua pesa huko Ulaya. Wazungu wanaona wasaidie Watanzania. Hizo pesa unapozileta hazipeleki kwa wahusika, wanaziweka kwenye matumbo yao. Yaani imekuwa ni kitu cha ajabu.
Hata na wenyewe wanaotoa msaada wanahuzunika wakija kuangalia. Nchi inaaibika, Watanzania wanaonekana si waaminifu. Mungu amesema nyie mnaouza sura za watoto wake kutafutia faida, ole wenu. Mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba Tanzania ndio Eden, muda sio mrefu kuna madini na vitu vya thamani vilivyofichika vitaenda kufunguliwa. Na sasa hivi hata kiakili za kibinadamu zikitafutwa havitapatikana. Wakati wake ukifika, atakaponiambia ataniongoza, nami nitawaonyesha ili nchi inyanyuke, haitakuwa omba omba. Bwana Yesu asifiwe. Unabii nayo kueleza kuanzia mwaka 2015 katika uchaguzi, wote watakaokuwa washirikina hawatapata. Yesu ndio atasimamia uchaguzi mwenyewe, na wanajua wanaohusika na ushirikina wameshakwisha kuona mambo hayaendi, ni dunia nzima. Sasa ameshakaa. Na katika uchaguzi ujao, rais atakayechaguliwa Mungu ndio atamwandaa, si mwanadamu wala si mchawi. Bunge amelikamata yeye, na mtaona mabadiliko kila mahali. Nachokuambia ndugu msikilizaji, habari ya vita haipo Tanzania kamwe, haitakaa itokee. Mwe mna amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kukuta kuna makongamano mengi, watu wanaomba wanaomba, lakini huko huko unaomba na Freemason, unaomba na mshirikina, maombi hayaendi. Mtumishi yote anayekuongoza anza kumkagua, ukikuta na tabia hizi tayari hafai. Jina la Yesu linatukanwa. Hata mahali ukisema mtumishi wa Mungu unaitwa tapeli, tutapeli. Wamenuka kunuka. Wako baadhi yao 98%. Oh, Mungu tusaidie, lakini mwisho umefika. Wewe mtu umefika mahali mtu mpaka anakubatiza kwa jina lake. Labda mchungaji anaitwa Mti, baba yake anaitwa Mwembe, alafu anakuwekea Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Huo ni utapeli. Wewe hauna Bwana Yesu, wewe ni msanii. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, muwe makini sana. Watumishi wanavaa mapete ya kuzimu, alafu wanakaa madhabahuni, wanaeleza habari za Yesu. Ameniambia shetani amejua mnanipenda, kwa hiyo sasa technically ni roho ya matamaa, na nimeongoza, nimewaonya, wamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mwisho umefika. Hakuna namna yoyote ya kuepuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, katika kipindi kijacho, muda kama huu, wakati kama huu, usikose. Taendelea kufunguliwa zaidi na kuombewa. Nami nakwenda kuomba kwanza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu msikilizaji. Ninaufungua fahamu zake, akili yake, nyota yake. Ninatuma mabomu na makombora kuharibu kila uchawi, kila manyanyaso. Ninaachilia nuru kwa Tanzania. Ninaondoa giza lile kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninamuinua rais juu sana, fahamu zake namtenga na maadui wote. Ninateketeza kwa jina la Yesu mawaziri wote kwa jina la Yesu, wakaweze kuongoza nchi vizuri, ila wale ambao wako kinyume na wewe Yesu, wewe watoe. Safisha idara zote, heshima ya Tanzania izidi kurejea na kujaa kuwa juu sana. Wape maisha marefu Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya wagonjwa, ninawafungua fahamu zenu, akili zenu. Hakuna ngome inayosimama mbele yako, ninaibomoa, wala usiogope. Na hata kama inashindwa kuondoka, mimi ninaifuata hapo hapo kwa sauti na malaika walioko hapa, ninawabomoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na nyie ambao mmeacha kumwabudu Mungu mpaka mmetaja jina la mtu ndio mnamwabudu, acheni, mtakuwa mmelaaniwa. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Moja ya amri Mungu aliiacha ni watu wamwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, kupitia mafundisho haya usiogope. Yesu amekuona. Usikose kipindi kijacho. Ila kwa maelezo zaidi, ukitaka msaada wa maombezi na eneo yote, utaombewa bure bure. Siku za ibada kila Jumanne saa 3:30 mpaka saa 7 ni ibada ya ukombozi. Siku ya Ijumaa saa 9 mpaka saa 12 ni ibada ya majibu. Jumapili ibada inaanza saa 3:30 mpaka saa 7.
Ibada zote watu wanaombewa na kufunguliwa bure. Ni Mushono Arusha, basi stendi, uliza kwa Nabii Hebron, amna asiyepajua. Karibu sana, Mungu akubariki. Tutaonana muda mwingine wakati kama huu. Mkono wa Mungu uwe juu yako, uwe na amani na kuachia amani ya Yesu. Amen.